Kuna huyu mwanamke mmoja tunaweza tukamfananisha sawa na wale wachache ambao unaweza ukawatumia hela ya uwezo wako wa mwisho kiasi fulani hivi, alafu yeye asijibu kama kapokea, na baadaye ukimuuliza kama amepokea au la, hiyo nusu saa baadaye atakwambia ni pesa gani. Unajua sasa huyu mwanamke ambaye anafanana na wanawake akawa amewasha gari yake akamtembelea mwanaume wake sehemu yake ya kazi. Mshikaji alikuwa mechanics, au sio? Yuko pale anafanya kazi kwenye mvua, au sio? Kwenye mvua. Yule mwanamke akaangalia akasema, kumbe alikuwa anakosea maisha, mambo ya kulalamika lalamika kila kitu, kupanga shopping list ina peji mbili na vitu kama hivyo. Tokea siku hiyo akaanza kumheshimu. Sasa huyo ni mmoja ambaye amebahatika kuona mwanaume wake anapataje hela. Vipi hawa wachache wengine ambao wanaendelea kusumbua wanaume zao? Sikia, waulizeni wanawake wenzenu ambao wapo kwenye maeneo ya kazi, pesa inapatikanaje, watawaambia changamoto zilivyo. Kwa hiyo mwanamke, ukitumiwa hela na mwanaume wako alafu ukashukuru, kwanza unampa morali yule mwanaume wa kutafuta hela zaidi na morali wa kufikiria zaidi mahitaji yako. Alafu secondary, unavoshukuru kwa moyo unafungua njia. Yaani sio tu yeye anapata speed ya kutafuta au morali wa kutafuta, lakini pia Mungu anafungua njia, kwa sababu mama, mke, machozi yao sio mazuri kwa mwanaume ikiwa yana maana. Achana na machozi ya watoto wa Bongo Movie, achana nayo. Shukuru unapotumiwa, unafanya vitu vingi viende sawa. Yeah.